Tukicheza mechi na Pamba Jiji kwa mfano, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, sababu Pamba ni mtoto wa juzi. Tukicheza mechi na KMC, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu KMC ni katoto kajuzi kana miaka 3. Tukicheza mechi na Azam FC, hiyo ni mechi ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, kwa sababu Azam FC ni katoto ka 2000. Tukicheza mechi na timu nyingine yeyote inakuwa ni mechi ya viongozi. Lakini mechi ya tarehe 19 haishii tu kuwa mechi ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, inakwenda mbali zaidi na inakuwa ni mechi ya wana nimetunzwa. Wa kwanza kunitunza ni shabiki wa nyuma mwiko, lakini Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake 10,000 yake lina maana kubwa na siache. Kwa hiyo wana Simba, tuache fika na dhana ya kusema kwamba viongozi pambaneni, hii mechi ngumu. Hii tunapaswa kusema ya kwamba wana Simba tupambane, hii mechi ni ngumu. Na kusema mechi ya kitamaduni, na maana kwamba ni mechi ambayo imebeba maisha yetu wana Simba wote, ama ni mechi ambayo imebeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu ambaye tumepishana naye mwaka mmoja kuzaliwa. Ndio maana nikasema tukicheza mechi na Ken Gold, hapo ni katoto kajuzi akajamaliza hata kunyonya, huyo hatusumbui. Tukicheza mechi na Fountain Gate, hapo ni katoto kajuzi kana mwaka mmoja. Tukicheza mechi na Singida Black Stars, sio kitu gani, ako ni katoto kajuzi. Lakini tukicheza na huyu, tunacheza na mzee mwenzetu, haiwezi kuwa mechi nyepesi na sio mechi ya watu wachache. Hiyo inakuwa ni mechi ya wanasimba wote. Nini tunapaswa kufanya mwanasimba kwenye mechi hii? Kila mwenye silaha yake, kila mwenye uwezo wake, kila mwenye dua yake asimame, apige goti, aombe usiku na mchana. Tupambane tunavyoweza tuweze kupata ushindi tarehe 19. Na mimi naamini kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, kwa ubora na nguvu tuliokuwa nayo wana Simba, tukisimama sawa sawa wana Simba wote, tarehe 19 tunacheka tu. Kwa hiyo kuanzia sasa nikizungumza hapa kutoka tawi la Simba Mongo la Ndege, wana Simba tuache kupeana majukumu kwamba fulani atafanya, wakina fulani watafanya. Tujiulize, viongozi wa Simba wilaya Ilala wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Temeke wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Kigamboni wako wangapi? Wilaya ya Mbagala wapo wangapi? Hao peke yake hawatoshi kuipigania Simba kwenye mechi kama hii dhidi ya mtani wetu. Tunachoweza kufanya ni sisi kuungana kwenye mashambulizi, kuungana kwenye mapambano, kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi tarehe 19. Tumepoteza mechi tatu dhidi ya mtani wetu. Haiwezi kuwa rekodi nzuri ya kufurahisha hata kidogo kwa mwanasimba, na haijawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Sasa tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunazuia tusipoteze tena mechi ya nne. Mechi ya nne, mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo wanasimba Tunapaswa kupata ushindi